Adhabu kubwa zaidi. Tulikuwa bora sana hii leo. Sijaiona Simba ikiwa super namna hii. Hii leo tulikuwa bora sana. Sielewi sare imetokea wapi, lakini mwisho siku tunaheshimu matokeo haya, lakini hatujayapenda.
Kukosa matokeo mbele ya Yanga muda mrefu, mmeingia kwenye mchezo huu kupania hasa na kutaka kulipa kisasi.
Simba hatupanii, wao ndio huwa wanapania. Simba huwa tunacheza kwa klasi yetu, tunacheza kwa ubora wetu.
Kwani klasi ya Simba nini?
Mtu ni klasi ya duniani. Mtu kama Okra hapanii, anacheza amerelax kwa sababu amejaliwa kucheza vizuri. Mamba Clatous Chama no aina yake ya kucheza. Muzamiru Yasin, mtu kama Sako wanacheza wanaenjoy, hawapanii. Kwa hiyo hatukuingia kwa kupania, tuliingia kuja kuonesha ubora wetu na tumeonesha ubora wetu. Hii leo ukikaa ukizungumza nao watakwambia kwamba tumewaweza Simba, lakini ukikaa mkakaa wenyewe wawili ukazungumza na mtu wa Yanga atakwambia wale Simba wana hatari, wangetuua. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba ukitaka kuamini kwamba tumewa outshine, subiri watafanya maamuzi ndani ya siku hizi mbili kuhusiana na benchi lao la ufundi.
Azam ni kama wamejeruhiwa huko, wamefungwa mchezo wao, walifungwa kule Mbeya, wakaja kufungwa tena shirikisho, wakaja kutoa sare hapa, wamefungwa juzi na KMC. Vipi mnaendaje mchezo, mnauendaje mchezo wa Azam FC?
Azam hajaruhiwa, Azam kauliwa kabisa. Kwa hiyo sisi nakwenda kuzika tarehe 27.
Wameshafanya maamuzi. Fanya maamuzi jana.
Nani kafanya maamuzi?
Azam FC.
Maamuzi gani?
Ahmed, kwani hujasikia lolote?
Ya kufukuza kocha? Watafukuzana wote kwa sababu bado ndo kwanza ligi inazidi kushika kasi na tarehe 27 kuna vita kubwa inakwenda kupiganwa. Naamini watafanya maamuzi mengine tena magumu kwa maslahi ya timu yao. Hatutaacha mtu, gari limewaka, wachezaji wako superb sana. Mimi niseme tu ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri sana huko mbele tunakoelekea. Hii sare ambayo ameipata Yanga hii leo atawasimulia wengine 15 wa kwenye ligi kuu ya NBC na kuambia kwamba jamani, sisi tumepata sare lakini cha moto tumekiona.
Baada ya kumalizana na Ali Kamwe kwa upande wa Young Africans, unamfuata Hashim Ibwe. Unamwambiaje swahiba wako?
Watu wadogo hao siwezi kuwazungumzia.
Hashim Ibwe.
Mashabiki wa Simba wengi sana walikuwa wanataka kujua Watara kitu gani kimetokea baina yake na kocha Mgunda. Hawakumuona muda mrefu sana akianza katika kikosi cha kwanza cha Simba.
Mbona ulizi Kapama ambaye hayuko kwenye kikosi, kwa nini mchezaji asipocheza iwe imetokea kitu na kocha? Ni mwalimu ndiye ambaye anaamua nani aanze nani acheze kwa maslahi ya mchezo husika. Hakuna shida yoyote, hatuwezi kucheza wote 30, hakunaga timu ya hivyo.
Lakini Medi, bado mnakuwa katika kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara na mmeshacheza na mtani wenu Young Africans. Kwanza mimi nataka kujua huu leo ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwenu?
Ni mchezo mzuri kwa upande wetu kama Simba, tumeenjoy football, tumecheza mpira mzuri sana. Japo matokeo hajakuwa rafiki kwa upande wetu. Niseme tu kwamba tulistahili kupata ushindi tena mnono zaidi katika mchezo huu kwa sababu tulikuwa bora sana hii leo. Kila mchezaji wa Simba ukimtazama alikuwa super sana, alikuwa fantastic sana. Ni basi tu matokeo ya mpira ya miguu yameamua kuwapendelea wao na kuwapa sare, lakini vinginevyo tulikuwa super, tulistahili ushindi. Tena sio ushindi wa goli moja, ni ushindi mkubwa sana. Hii leo ukikutana na mashabiki wa Yanga watakaa na kujipongeza na kumshukuru Muumba mbingu na ardhi kwa sare hii. Vinginevyo walikuwa wanapata aibu kubwa hapa. Rabaika.
Young African wanasema wamelazimishana sare na nyie kwa sababu nyie ndio mlitangulia kufunga. Neno hili mnalitafsiri vipi baada ya muda mrefu sana Young African kutamba na kusema kwamba nyie ndio vibonde wenu, leo wanakiri kwamba mlikuwa na wakati mzuri uwanjani?
Kama wamekiri hivyo basi wamekuwa kimpira. Yes, mechi leo tulistahili kupata ushindi, tena ushindi mkubwa sana. Mechi leo tulikuwa bora kuanzia majukwani, mashabiki walikuwa wengi kuliko mashabiki wao. Ukija kwenye pitch tulikuwa superb sana hii leo. Tulikuwa bora mno hii leo, tulikuwa fantastic bora sana hii leo. Nyota wetu wamecheza mpira wa Simba tunaotaka. Ni basi tu matokeo yametukatili. Tunaheshimu sare ambayo tumeipata, lakini niseme ukweli ya kwamba hatujafurahia hii sare, hatukustahili hii sare kwa namna ambavyo tulikuwa bora, kwa namna ambavyo tume outshine, kwa namna ambavyo tumewazidi hii leo, tulistahili ushindi mnono sana. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sare hii, lakini hatujaipenda hata kidogo. Hakuna mwana Simba ambaye anaweza akakaa na kushangilia sare hii.
Dakika 90 ulizionaje? Kwa sababu pia wewe ni kocha na tayari una diploma.
Dakika 90 zilikuwa bora kwa upande wetu, hasa kipindi cha kwanza tulikuwa very super sana. Yaani niseme tu ya kwamba Simba kama hii hatujaiona muda mrefu. Hii leo tumeiona Simba yetu, Simba Champions League tumeiona hii leo, na hii ilikuwa ni mechi ya kumuonesha bwana Yanga ya kwamba kuna tofauti kati ya sisi na wao. Kuna tofauti kati ya timu ambayo inashiriki ligi ya mabingwa Afrika na timu ambayo imeondolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Tulikuwa tunamuonyesha mpira wa Champions League, lakini bahati mbaya tu matokeo hayajakuwa mazuri kwa upande wetu. Mimi ni washauri sana, kama wana uwezo wa kufanya sherehe ya kushangilia sare hii, wafanye hiyo sherehe. Hawatakuja kupata sare nyingine tena namna hii ya kuzidiwa na Simba alafu akapata sare.
Ukiondoa ile set pieces, Yanga hawajatengeneza nafasi yoyote. Labda mnahisi sehemu gani uliwakamata Yanga leo?
Wewe unajua mpira. Ni kweli Yanga hii leo hawajatengeneza nafasi yeyote. Wachezaji wao 99% walikuwa na zurura. Hakuna yote ambaye amefanya chochote cha kuridhisha ama cha kufurahisha kwenye mchezo wa leo. Mfano kama Faisal nilimuona wakati anakabidhiwa tuzo mwanzoni kabisa, baada hapo sikumuona tena. The rest walikuwa na zurura zurura tu. Labda Shaban Juma nilikuwa namuona sana kwa sababu nywele zake ameweka nyeupe, na Tuisila Kisinda alikuwa namuona sana kwa sababu alikuwa anakimbia mpaka nje kama refa, lakini vinginevyo hakuna cha maana ambacho amekifanya hii leo. Na ndio maana kama Simba nasema kwamba tumehuzunishwa na sare hii. Tulistahili kumwadhibu huyu mtu kwa idadi kubwa sana ya magoli, afanye sherehe kubwa ya kufurahia hii sare.
Ahmed Ally, ndugu yako Ally Kamwe anachoshukuru sana sana siku ya leo ni Kiazizi kuwafunga. Anasema nyinyi ndio mlikuwa mnamcheka, lakini leo hii nyinyi ndio ameweza kuwafunga katika upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hili unaweza kulizungumzia?
Sawa, kachukua alama tatu.
Bafunua bafunika, mnakwenda kucheza dabi nyingine ya Dar es Salaam dhidi ya Azam tarehe 27. Hii ikoje kwenu Simba Sports?
Ya, hicho ni kibarua kingine kigumu na tuko tayari kukikabili. Azam ni timu nzuri, lakini hawajaelewana, washaanza kufukuzana. Na niseme tu ya kwamba tarehe 27 tunakwenda kwenye vita nyingine, vita ambayo tunahitaji alama tatu. Tumeshachukua alama moja hii leo, hatuipendi lakini ni yetu. Tunakwenda sasa kwenda kumana na Azam tuchukue alama tatu. Hakuna namna yoyote ambapo Azam atatoka salama mbele ya mnyama. Kama tukicheza mpira huu, niseme tu kwamba hakuna timu yoyote ya ligi kuu Tanzania hii itatoka salama. Kama tukicheza kwa spirit hii ambayo tumecheza, kwa ubora ambao huu tumecheza, hakuna timu yoyote itatoka salama. Itakuwa ni vipigo kwa kwenda mbele tu. Mimi niseme tu kwamba Azam FC tunakuja huko kama ni Chamazi, tunakuja kuonesha kazi.
Nimezungumza na Ali Mayai, mchambuzi huyu wa soka, lakini pia tayari hivi sasa yupo katika nafasi nyingine, na amesema kwamba man of the match kwake leo ni General Moses Phiri. Phiri amekuwa mwiba mchungu sana kwa Yanga licha ya kutopata nafasi ya kufunga bao, lakini amekuwa mwiba mchungu sana kwa Young Africans siku ya leo kwa mujibu wake. Simba Sports Club, sasa jicho lenu kwa Azam FC, mnakwenda kumtumia vipi Moses Phiri?
Kwanza leo hajafunga, kitu ambacho yeye kama jenerali huwa hapendi, anapenda kufunga kila siku, lakini hakuna shaka bado mechi ziko nyingi huko mbele, atafunga tu, hakuna mashaka hata kidogo. Ni mchezaji ambaye anatuonesha kwamba kwa nini tulimsajili wa kwanza kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Ni mchezaji ambaye ana akili kubwa ya mpira kuliko wachezaji wa timu nyingine yote Tanzania hii. Ni mchezaji ambaye naamini msimu huu anakwenda kuwa top scorer ama mchezaji bora wa msimu.
Sadio Kanouté kimemkuta nini leo?
Sadio Kanouté ni mgonjwa, ameumwa siku mbili kabla mechi, alipata tonsils zikampelekea homa, ndio maana akashindwa kuwa sehemu ya mchezo hii leo.
Unaweza ukasema kwamba wanasimba wanachokitaka na nyinyi mnaweza mkawafanyia kumpa mkataba kocha Pep Guardiola Mnene Juma Mgunda.
Pep Guardiola mnene kwanza hii leo ameonyesha class yake. Kama kawaida Pep Guardiola akicheza na Yanga lazima Yanga ateseke, lazima Yanga alazimishe sare. Kila mmoja anakumbuka kule Arusha. Hii leo mwananchi ameteseka sana, amepata tabu mno chini ya Pep Guardiola Juma Mnene. Niseme tu ya kwamba leo ilikuwa ni mechi ya Pep kwenda kushinda mabao mengi kweli kweli, kwa sababu ana huo ubora. Ni basi tu mipango haikuwa vile ambavyo alihitaji. Yote kwa yote, kuhusiana na Pep na mustakabali wake ndani ya Simba, tunawaachia bodi ya kurugenzi watafanya yaliyo sahihi, lakini sisi nasema kwamba tuna enjoy Kuwa na Juma Mgunda, tunafurahia kuwa na Juma Mgunda na bado mpaka tuchukue ubingwa na Juma Mgunda.
Wanachotamba wananchi ni mechi 43 unbeaten, yani bila kufungwa, na wanakwambia kwa moto ule lazima waende kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Wewe kama semaji la CAF, semaji la Simba Sport, unaweza ukawaambia nini?
Na ndio hicho ambacho kinatuuma sisi kama Simba Sports Club. Mtu kujiita unbeaten kwenye nchi ambayo Simba Sports yupo. Na ndio maana hilo tuhitaji kuvunja hiyo record, tuhitaji kuwafunga. Lakini hiyo 43 wamejumlisha na Al Hilal.
Wanasema ligi kuu.
Okay. Ni kweli wana haki ya kujivunia hiyo record, wameipigania hadi kufikia hapo, lakini yote kwa yote niseme tu kwamba hakuna shaka wanaenda kwa kusuasua sana, sio kwa ubora. Yaani hata ukiangalia hiyo unbeaten yao ni ya kusuasua sana. Yaani kuna nyakati unaona kuna external force inakwenda kuamua matokeo. Lakini yote kwa yote tunaheshimu rekodi. Rekodi ni rekodi, ni mechi nyingi hawajafungwa, lakini ipo siku yao na itakuwa ni siku ya aibu kwao.
Na mnaweza mkatamani kwamba mkutane nao hiyo siku ambayo unaitamani.
Yaani hata wakisema sasa hivi turudi uwanjani tukaendelee na mechi, Simba tuko tayari, na niwahakikishie tu kwamba hawataambulia sare.
Sare hiyo ambayo unatamani wasiambulie, labda ungepiga dua kidogo, wanakwenda kule shirikisho, wanakwenda kucheza kwanza playoff na Club Africain, labda uwaombee chochote kwa Mwenyezi Mungu, labda awajalie.
Dua siwezi kuombea, na huu ndio msimamo wangu uko very clear. Na hii leo tumeonyesha Club Africain nini wanapaswa kufanya kwenye mechi yao ya tarehe 2 na tarehe 9. Unajua Al Hilal alituonesha njia, Simba Sports tukaitumia ile njia, lakini bahati nzuri ndio imekuwa hivyo moja moja, na sisi tumemuonesha njia Club Africain, akapita hizo njia, aingie makundi, aingie makundi.
Si unasemaga kwamba kama Mtanzania umeumia, lakini kama mwana Simba umefurahi.
Kama Mtanzania ningeopenda kumuona Yanga anashinda dhidi ya Al Hilal kama Mtanzania, lakini kiuhalisia natamani wafungwe hapa Dar es Salaam na wakafungwe Tunisia.
Wenzao Kipanga walipigwa 7 kule ugenini, labda ungewapa Yanga tahadhari gani kabla hawajaenda?
Wao wangepigwa 8 ingekuwa bora zaidi.